Amri ya kwanza,
The first commandment, the second commandment, the third commandment,
amri ya pili na amri ya tatu ni uhusiano kati ya mtu na Mungu.
that's about the relationship between a person and God.
Mtu
Relationship between a person and God.
na Mungu. Mungu ni mmoja
God is one.
na usiwe na Mungu mwingine zaidi yake.
Don't have other gods.
Usilitaje jina la Mungu wako bure.
Don't call the name of the God in vain.
Alafu ya tatu, unaikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa.
The third, keep the Lord's day.
Lakini amri ya nne mpaka ya mwisho
But the fourth to the last,
ni uhusiano kati ya mtu
they're about relationship.
na mtu.
One person and another.
Sasa angalia kitu kinachotokea hapa.
Look at what it is happening.
Ufunuo ulioko hapa ni nini sasa?
The revelation is
Amri zote hizi 10 Yesu anapokuja anazifupisha kwa amri mbili tu
all the 10, when Jesus comes, he summarizes them for only one.
kuu ambazo zinaonekana wazi kabisa.
One great, which are seen openly.
Ya kwanza anasema jumla ya hizi tatu zote, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote.
The first is the sum of the first three, is love your God in all your energy, with all your soul, with all your power, with all your mind.
Kwa hiyo hizi tatu ni amri moja kuu.
So those three, which are one great commandment, those three,
Hizi tatu, kumpenda Mungu wako
to love God by your all heart, by your all power, by your own mind, those three.
kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hizi tatu. Lakini hizi zingine zote zilizofuata zinazalisha amri ya pili iliyo kuu
But the rest, they produce a second part, which is a great commandment,
ambayo inaitwa mpende jirani yako
which says, love your neighbor as you do yourself.
kama nafsi yako. Sasa utaona katika amri 10
So see, in 10 Commandments,
kuna siri iliyojificha.
there is a secret to be the same thing.
Kwa kifupi tu, Mungu angeweza kumwambia Musa,
By summary, God will tell Moses, tell children of Israel to love me with their own heart.
kawaambie wana wa Israeli wanipende kwa mioyo yao yote, wanipende kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote.
They love me by their all power, with their all mind.
Hiyo ndio amri ya kwanza.
That is the first commandment.
Alafu ya pili, uwaambie kwamba wapende jirani zao kama nafsi zao.
And second, tell them that they have to love their neighbors as their life, their spirit.
Sasa angalia, hizi ni amri 10, lakini amri hizi zimefichwa katika upendo.
Look, these are 10. But these 10 commandments are hidden.
Upendo wako kwa Mungu na upendo kwa jirani yako.
Your love to God, your love to a neighbor.
Sasa maana yake ni nini? Mtu anayejidai kutokulitaja bure jina la Bwana
The person who decides not to mention the God's name in vain,
wakati ndani yake hana upendo na huyo Bwana,
while inside there is no love with this Lord, that means he cannot.
maana yake hawezi kufanya namna hiyo. Mtu anayejitahidi akasema nitaikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa,
A person who says that I shall keep the day of the Lord,
kama wengine wanavyochanganyikiwa na Jumamosi na Jumapili huko,
as others are confused about Saturday and Sunday,
kama ndani yake hana kitu kinachoitwa upendo kwa huyo Mungu, hata kama akajitahidi kuishika asubuhi mpaka jioni,
if inside there is no to that God, even if he keep the day of the Lord from morning to evening, is working in vain.
anafanya kazi bure. Okay. Mtu ambaye atajitahidi kusema siibi,
A person who say, I'm not going to steal, surely I'm not going to steal again.
kwa kweli siibi tena. Hujawahi kamata mtoto ambaye ni mwizi ukakata hadi vidole, unatandika hadi na rula, lakini bado kesho anaiba.
And this,
Kinachozuia watu wasiibe,
what is making people not to steal?
kinachozuia watu wasiseme uongo, kinachozuia watu wasiwe na tamaa, si kwa sababu tu amri zipo.
What makes people not to lie, not to have lust, not because there are commandments.
Hizi amri 10, hitimisho lake na siri yake kamili ni upendo wa watu kwa Mungu na upendo wa watu kwa watu wengine.
The 10 Commandments, the conclusion is love of man to God and love of man to other men.
Ukijitahidi kusema sitaiba
If you say you are not going to steal,
wakati hauna upendo kwa Mungu na hauna upendo kwa jirani yako, wewe ni mfarisayo na wewe ni mnafiki mkubwa.
you don't have love to God, you don't love your neighbor, you are a Pharisee, and you are a great hypocrite.
Haiwezekani kusema siibi wakati ndani yako hauna upendo.
It's not possible to say, I am not stealing. At the same time, inside of you, there is no love.
Kwa hiyo jumla ya amri 10 hizi,
So the sum of the 10 Commandments, the sum is love.
jumla yake ni upendo. Kwa maana nyingine, Mungu angeweza kumwambia Musa,
In other words, God could have told Moses very briefly,
Kwa kifupi kabisa, kifupi kabisa, kawaambie wana wa Israeli wanipende mimi kwa mioyo yao yote.
tell the children of Israel to love me with their whole hearts.
Wakishanipenda hawataenda kinyume na mimi.
After they love me, they shall not go against me.
Wakishanipenda hawatasahau siku ya kuniabudu.
When they love me, they will not forget the day to worship me.
Tena si tu watangoja siku, wataniabudu kila wakati. Maana umpendaye unapenda kumuona kila wakati.
Not only they'll wait for that day, but they'll worship.
Umpendaye unapenda kuongea naye kila wakati. Wakinipenda
If they love me, they will not be taught.
hawatafundishwa, hawataambiwa utaongea na mimi kesho.
They will not be taught you talk to me tomorrow.
Kila wakati wataongea na mimi kwa sababu wananipenda.
Every time they talk to me, because they love me.
Sasa angalia, kama jumla ya amri 10 hizi ni upendo, na hizi amri 10 ndio zilitengenezwa watu watembee na Mungu.
But now look, if the summation of all these 10 commandments is love, and these 10 commandments is what made people walk with God, so surely
Kwa hiyo ni wazi kabisa, nje ya upendo huwezi kutembea na Mungu.
beyond love, you cannot be with God.